Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, tukiendeleza darsa zetu za baada dhuhuri, ikiwa tuko katika mlango wa an-nikah ndani ya kitabu cha Abi Shujaa ama Al-Ghayatu wa Taqrib. Jana tulieleza kuhusu sampuli za wanawake katika ndoa na tukataja kwamba wanawake ni sampuli mbili. Kuna mwanamke ambaye kwamba ni thayib ama mke mkuu, na vile vile kuna mwanamke ambaye kwamba ni bikra, yani ni msichana ambaye bikra yake haijaondoka kwa hali ambazo kwamba ni maalum mpaka kuweza kuitwa kwamba yeye ni bikra hukman wa haqiqatan, ama akaweza kuitwa bikra kwamba yeye ni bikra hukman la haqiqa, ama kuweza kuitwa kwamba yeye si bikra kwa sababu ambazo kwamba zimemfanya yeye bikra yake iondoke. Tukaeleza masala ya kwamba msichana mdogo ni lazima apate idhni kwa walii wake kwa hali yoyote, na vile vile walii anaweza kumlazimisha, kumfanyia ijbar msichana ambaye kwamba ni mdogo ama mwanamke ambaye kwamba ameolewa, basi hata kama ni lazima apate idhni kwa walii wake, lakini bado yeye mwenyewe tustadhanu ama tustamaru, lazima aombwe ruhusa, kwa sababu Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema athayibu ahaqu min nafsiha, kama alivyosema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwamba mke mkuu ana haki zaidi kwa nafsi yake, manake yeye mwenyewe ni lazima akubali kuolewa. Asipokubali kuolewa, hata kama baba atatoa idhni, idhni ya baba iko mahali yake, lakini mwenyewe kama hataki kuolewa hawezi kulazimishwa. Lakini msichana mdogo, baba na babu hao ni mawalii wawili ambao kwamba wanao ruhusa ya kumlazimisha msichana ambaye kwamba ni mdogo. Na tukakomea hapo, ambapo leo inshallah tukiendeleza, tulitaja jana shurut za kumfanya baba aweze kumlazimisha msichana kuweza kuolewa. Anasema yasihu lilabi au aljaddi inda adami alabi au adami ahliyatihi an yuzawija almar'ata albikr biduni idhniha ay ijbaruha, lianna alwaliya huwa absaru nnasi bimaslahatiha wa yadhufu ikhtiyaruha, falmar'atu tara shay'an fi arrajuli qad yu'jibuha amma alwaliyu falahu nadhratun ukhra. Anasema baba na babu, babu anapokosekaniwa baba ama inapokuwa baba yuko lakini hana ahliya, basi wanaweza kumlazimisha msichana ambaye kwamba ni bikra bila ya idhni yake, yani kumfanyia ijbar na kumlazimisha, kwa sababu walii ndiye anayeona zaidi maslahi ya msichana kuliko msichana mwenyewe, kwa sababu walii anaweza kuona zaidi maslaha ya msichana kuliko msichana mwenyewe, na ambapo msichana anaweza kuona kitu kwa mvulana lakini walii akaona kitu kingine kwa zawia nyingine ama kwa upande mwingine ambapo msichana hawezi kufikia katika zawia kama hiyo. Naam. Shurutu tazwiji al-abi au al-jaddi bighairi idhniha, masharti ambayo yanampa ruhusa baba ama babu kuweza kumwozesha msichana bila ya idhni yake. Awalan, shurutu siha, jambo la kwanza ni sharti ambazo kwamba zitazungumzia kuhusu kusihi nikah. Manake zikikosekaniwa hizo basi nikaha haisihi. Thaniyan, shurutu jawazi al-iqdam, sharti ambazo kwamba ni za kufaa kuweza kuliendea jambo kama hilo la kumfanyia msichana ijbar ama kumlazimisha. Tukizungumza kuhusu sharti za kusuhi nikah, tumeeleza kwamba ni sharti ambazo lazima zipatikaniwe ili nikaha iswihi, na tumewahi kueleza katika darsa nyingi maana ya shurut. Wanatuambia kwamba ashurutu jamu shartin Washartu lughatan alalama, wa amma ash-shartu istilahan huwa ma yalzamu min adamihi aladamu wala yalzamu min wujudihi alwujud. Sharti ni kitu ambacho kwamba kinalazimika kinapokosekaniwa chenyewe, basi na kile kitu ambacho kwamba kimewekewa sharti nacho pia kisipatikaniwa. Yani sharti ikikosekaniwa jambo haliwezi kupatikaniwa. Tutapiga mfano kwamba sharti za swala, ambapo leo tutasoma shurut za nikah ama sharti za kuweza baba na babu kumlazimisha msichana. Kwa hiyo baba na babu wana uwezo wa kumlazimisha msichana kwa masharti haya. Kwa hiyo masharti haya yanapopatikaniwa ndipo inapokuwa baba na babu wanaweza kumlazimisha msichana. Lakini maadamu sharti ni kitu ambacho kwamba kikikosekaniwa na jambo lenyewe hukosekaniwa, kwa maana hiyo sharti zinapokosekaniwa na ile idhni ya baba na babu kumlazimisha msichana pia hukosekaniwa, hupotea. Manake lazima kupatikaniwa haya masharti ndiyo iwe baba na babu wanaweza kumlazimisha msichana. Jambo la kwanza, an yuzawijaha min kuf'in, lazima baba na babu kuweza kumuozesha msichana kwa lazima. Sharti ya kwanza waiangalie kwamba yule mwanamume wanayemuozesha awe ni kufu ya msichana. Kufu maana yake ni nini? Tulitaja kwamba kufu ni kufanana kwa hali ya mvulana na msichana, na inshallah mlango wa kafaa utakuja huko mbele, lakini maadamu hapa tumefika katika mimbabi shay bi shay yudhkar, katika mambo ambayo kwamba yanaangaliwa katika alkafaa, jambo la kwanza ni nasaba. Nasaba ya mvulana ambayo wataka kumuozesha au ambaye wataka kumuozesha huyu msichana, lazima iwe nasaba yake zinashikana na nasaba ya msichana, zinafanana. Kwa hiyo inapokuwa nasaba hazishikani na baba ataka kumuozesha kwa lazima, imekuwa hiyo idhni ya lazima imefanya nini? Imepotea, haiwezekaniwi, manake hana ruhusa, kwa sababu ili aweze kumuozesha kwa lazima ni lazima haya mambo yapatikaniwe. Jambo la kwanza ni alkufu, nasaba ya mvulana iwe ni nasaba ya sawasawa ambayo kwamba inanasibiana na nasaba ya msichana. Jambo la pili ambayo kwamba linaangaliwa katika kafaa ni alhirfa, kazi. Kazi ya mvulana anaofanya au katika ukoo wao ni lazima iwe inashikana na kazi ya msichana katika ukoo wao. Mathalan, msichana ni msichana ambaye kwamba yeye katika familia yao ni familia ya wanazuoni na mashekhe na watu ambao kwamba ni watu wa kuheshimika, manake ni bait ilm, nyumba ya kielimu. Kisha upande wa mvulana ukija ukiangalia kazi anayofanya iwe ni kazi tofauti ambayo kwamba haishikamani na nyumba ya ilmu. Na tulitaja kwamba Uislamu unapoweka kitu huweka kwa maslahi yetu sisi Waislamu, wala Uislamu haufanyi ubepari, wala Uislamu haufanyi dhulma, kwa sababu Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, Mola wetu si dhalim. Mola wetu anapoweka kitu huwa amekiweka kwa ajili ya maslahi yetu sisi wenyewe Waislamu. Kwa hiyo ili tupate kufahamu kwamba hizi kafaa tulizowekewa ni kwa maslahi yake huyu mvulana, zisende zikamdhuru wakati zinapokengeukwa. Mathalan, msichana yuko katika nyumba ya sharaf, yuko katika nyumba ya ilmu, lakini mvulana amekuja, yeye kazi yake mathalan ni mkulima. Tuache mambo ya kwamba yeye ni mchimba mashimo ya choo ama kazi yake ni kufanya kazi za duni, tuseme tu mathalan ni mkulima. Umeenda umemwozesha mtoto wako katika nyumba ya sharaf na nyumba ya ilmu ya wanazuoni, watu wa kuheshimika. Hebu niambie yule mvulana ataishi namna gani katika nyumba kama ile, bila ya kuambiwa lolote na bila ya kunyoshewa kidole kuambiwa wewe kwanza ni mchimba mashimo ya choo, wewe kwanza ni mkulima, nenda ukalime. Bila yeye mwenyewe kuambiwa, yeye mwenyewe ataishi katika unyonge ndani ya nyumba kama hiyo. Kwa hiyo Uislamu unakuchunga wewe ambaye kwamba unaambiwa usiende kule, haukuchunga wale ambao kwamba wasiendewe, wahakadha na mengineo mengi ambayo kwamba inshallah yakifika katika mlango wake tutaeleza. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo kwamba baba anapata ruhusa katika sheria na babu kumuozesha msichana kwa lazima, jambo la kwanza ni kupatikaniwe kafaa, awe mvulana ni kufu ya msichana kwa hayo ambayo kwamba tumeyataja mwanzo ni nasaba, na la pili ni kazi, na mengineo ambayo kwamba tutayafafanua katika darsa ya kafaa inshallah. Jambo la pili, Alla yakuna zawju mu'siran bil mahri, yule mwanamume ambaye kwamba atakuozeshwa huyu msichana kwa lazima ni asiwe ni mwenye kushindwa kutoa mahari. Sasa we baba watakumlazimisha msichana, lakini yale ambayo kwamba unamlazimisha nayo ayafanye ni kumtia katika dhulma. Msichana anapokuwa amechagua mwenyewe na amekubali mwenyewe kuja kuolewa na mvulana fulani, hapo masharti haya hayafanyi kazi. Masharti haya hufanya kazi inapokuwa msichana mwenyewe yuko nyumbani amejistiri, baba haja kumwambia nataka uolewe na huyu, msichana akatae. Sasa baba amlazimishe kwamba mimi nakuozesha maadamu mimi babako na ninayo ruhusa katika dini kukulazimisha, kwa hiyo utaolewa na huyu tu. Ndio haya masharti yafanya nini? Yachungwe. Kwa hiyo inapokuwa mvulana hana mahari na ni mtu hali yake ni hali mastur, hali ya kwamba akipata kopo la maji kunywa hapati kikombe cha chai, huwezi baba kumlazimisha msichana kuolewa na mvulana kama huyo. Lazima mvulana unayemwozesha awe ni mwenye uwezo wake ndio uweze kumlazimisha yule msichana, kwa sababu amlazimisha kwenda katika mazuri. Lakini kulazimishana kwenda katika mazito na kwenda kutiana dhiki katika maisha, sheria imekataa, isipokuwa mtu ambaye kwamba atajichagulia yeye mwenyewe kwenda kuingia katika madhila kama yale. Lakini inapokuwa ni wewe baba wamlazimisha msichana, lazima uchunge mambo haya, usimpeleke msichana katika shida. Leo umemchukua msichana umemwozesha, yeye ni msichana mwenyewe ni msomi, yuko katika sharaf, yuko katika uchamungu, umemwozesha mtu ambaye kwamba la yusmin wala yughni min ju', hajiwezi kimali, hajiwezi kiusomi, ni jahili tu mmoja barabarani umuona antulia, wewe umesema wacha nikakuozesha msichana wangu. Hii ni kumdhulumu msichana, hata mbele ya wenzake hawezi kujitokeza kwa sababu ameolewa na mtu ambaye kwamba ni mtu duni. Kwa hiyo sheria inachunga pande zote, lazima ifuatwe. Jambo la tatu, alla yakuna bainaha wa baina zawji adawatan la dhahiratan wala batina. Jambo la tatu ambalo kwamba lazima baba alichunge ili aweze kumuozesha msichana kwa lazima ni kusiwe baina ya msichana na huyu mvulana ambaye kwamba anamwozesha, kusiwe na hali ya uadui kwa namna yoyote, ima uadui wa dhahir ama uadui wa batin. Uadui wa dhahir ni uadui ambao kwamba uko wazi, kila mmoja anauona, na uadui wa batin ambao kwamba ni wasiri, anaojua yeye mwenyewe msichana na mvulana. Mwanangu, mimi nakuozesha huyu, ambaye baba usiniozeshe huyo, kwa sababu huyo sisi tuna hali moja mbili tatu ambazo kwamba hazituwezeshi sisi kukaa pamoja. Na maana ya huyu mvulana kuja kunitaka mimi kwako baba ni kwamba ana jambo lake fulani ataka kufanya nini, kulifanya kwangu mimi, kwa hiyo usiniozeshe. Kwa hiyo msichana akisema tu kwamba hapa kuna uadui baina yangu mimi na mvulana, baba hafai. Ruhusa ya kumwozesha msichana kwa lazima imefanya nini? Imeanguka. Kwa hiyo jambo la tatu ni kusiwe na uadui baina ya mvulana na msichana mutlaqan, yani sawaan kanat aladawatu dhahiratan au batina, kusiwe na uadui wa hali yoyote, ima wa dhahir ama wa batin. Wa mata fuqida shartun min shuruti sihhati fa alaqdu batil, wakati wote zitakapokosekaniwa hizi sharti ambazo kwamba tumezitaja ambazo ni sharti za kusihi nikah, falaqdu batil, aqdi yenyewe haitosihi. Umwambie msichana wako mimi nakuozesha huyu, ambapo huyu mwenyewe yeye hana haya masharti, na haya ambayo kwamba ameambiwa siwe nayo ndiyo alionao, yani masharti yameharibika. Baba ukamlazimisha msichana akaolewa, fahamu msichana analala na mwanamume ambaye kwamba si mume wake. Maana yake ni kwamba ukifungisha nikah, nikah haisihi. Kwa hiyo hizi ambazo kwamba tumezitaja ni shurutu za kusihi nikah. Sasa sampuli ya pili ni sharti za kwamba yani zikipatikaniwa hizo sharti ndio unafaa kuliingilia hili jambo, lakini usipopata sharti hizi hufai kuliendea jambo kama hilo, japo ukifunga akdi itasihi, lakini zile za kwanza ukifunga akdi haisihi. Shurutu jawazi al-iqdam, sharti za kusihi kuingilia jambo la kumlazimisha msichana. Anasema an yuzawijaha bimahri mithliha. Sasa sharti ya kwanza katika masharti hayo anasema baba ambaye anamlazimisha msichana kuolewa au anamwozesha msichana kwa lazima, an yuzawijaha bimahri mithliha, ni amwozeshe kwa mahari ya kiasi ya mfano wake msichana. Kuna kitu inaitwa maharul mithli katika sheria. Maharul mithli ni mahari ambayo ni mahari yanayojulikaniwa katika ukoo wenu. Sasa huyu msichana yeye inajulikaniwa kwamba kwao mathalan mahari yao ni shilingi 300,000, 500,000 mathalan, ambapo haifai mahari kufika huko.
Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema abrakuhunna aisaruhunna muhura, wanawake waliokuwa na baraka na nyumba za ndoa zilizokuwa na baraka ni zile nyumba za wale wanawake walioolewa kwa mahari mepesi, mahari kidogo. Lakini tutataka kutoa mfano ili ipate kufahamika. Sasa huyu msichana ambaye kwamba ataka kulazimishwa na babake ama na babu yake aolewe na huyu mvulana, akimuozesha baada ya kupata yale masharti ya mwanzo, akimuozesha lazima amuozeshe kwa mahari ya mfano wake msichana. Mathalan, msichana kwao wasichana wenzake wa jamii yake, akraba zake, wakiolewa wote wanapewa mahari ya 500,000 na kwenda mbele mathalan. Lakini sasa baba maadamu yeye amempenda huyu mvulana, aje kumwambia msichana, mimi nakuozesha huyu tena kwa lazima na sharti zote uko nazo na mahari yako ni shilingi 10,000, ni haramu, haifai. Baba, itakuwa umepata madhambi na umefanya kitu ambacho kwamba hukufaa kukifanya. Kwa hiyo an yuzawijaha bimahri mithliha, amuozeshe kwa mahari ya mfano wake msichana. Kwa hiyo inaangaliwa katika ada za ukoo wa msichana, kwa sababu watu hawafanani na jamii ziko tofauti na ada ziko mbalimbali. Hawa kwao wakiolewa wanapeleka mbuzi 10, hawa kwao wakiolewa lazima apelekewe kichwa cha simba, hawa kwao wakiolewa lazima wapelekewe dhahabu kilo kadhaa wa hakadha. Kwa hiyo hizo ndizo ada za watu, wal adatu muhakkama. Kwa hiyo lazima amuozeshe kwa mahari ya wanawake au ya wasichana mfano wake. Naam, sharti ya pili, an yakuna binaqdi albaladi, mahari ambayo kwamba yatapelekewa msichana yawe ni kwa fedha za mjini, yani yawe ni kwa pesa za nakdi ya pale mjini. Mathalan sisi tuko Kenya, mahari ya msichana anayelazimishwa kuozeshwa na babake kwa lazima ni yawe ni kwa shilingi, na usiambiwe shilingi ukaenda ukachukua shilingi za Uganda ama za Tanzania. La, shilingi ni za Kenya. Akiwa Uganda ni shilingi za Uganda, akiwa Tanzania ni shilingi za Tanzania. Kwa hiyo an yuzawijaha binaqdi albaladi, ni amuozeshe kwa pesa za mjini. Hiyo ni sharti ya pili. Athalithu an yakuna almahru halan ma lam tajri adata ahli albaladi bighairi dhalika. Mahari ya msichana katika baba kumlazimisha kuolewa ni lazima yawe halan, apewe nakhdan hapo kwa hapo, isipokuwa kwa sharti moja, inapokuwa imezoeleka mjini kwamba watu mahari hawapewi hapo kwa hapo, na ambavyo mara nyingi inakwenda namna hiyo, mahari mtu hapewi hapo kwa hapo, ni kidogo sana wanaooa halafu wakatoa mahari hapo kwa hapo. Watu wengi wanakaa miaka 60 70, mpaka wengine wanakufa na mahari hawajatoa. Lakini ni sunna na ni vizuri, kwa sababu mahari ni deni iko katika shingo yako. Ukifa umekufa na deni mpaka watoto wako ama mawaratha wako watoe katika mali yako, na kama hakuna mali basi wale ambao kwamba ni waratha wako ndio wakutolee wao wenyewe wakulipia mahari, kwa sababu mahari ni haki ya msichana na ukifa ni deni juu yako. Kwa hiyo baba ili aweze kumuozesha msichana kwa lazima na sharti zile zimepatikaniwa, akimuozesha lazima mahari yake msichana apewe hapo kwa hapo, isipokuwa kama ada ya mjini ni kwamba watu hutoa mahari baadaye, hawatoi hapo kwa hapo. Naam, kwa hiyo hizo ndizo sharti za baada ya kuwa umepata shurutu siha, ukiingilia ile ndoa ndio masharti hayo nayo ni lazima yapatikaniwe. Kwa hiyo naam, fanadhiru lihadhihi shurut yara annaha fi maslahati almar'ati albikr. Lau muislamu ataangalia haya masharti ataona kwamba haya masharti yako katika maslahi ya huyu msichana ambaye kwamba ni bikra anayefaa kunini kulazimishwa. Kwa hiyo sheria imemchunga kwa upande wake ili asiumie. Wa amma almar'atu thayyib fala budda min idhniha wa yakunu ba'da bulughiha. Naam, ama mwanamke ambaye kwamba ni thayyib, mwanamke ambaye kwamba ni mke mkuu ambaye si bikra, fala budda min idhniha, lazima ipatikaniwe ruhusa yake mwenyewe kwamba amekubali kuolewa. Wa yakunu ba'da bulughiha, na idhni ya mwenyewe mwanamke ambaye kwamba ni mke mkuu, idhni yake inakuwa ni baada ya yeye kufanya nini? Kubalighi. Sasa pengine kama hatukuelewa tunaweza kusema inakuwaje ni mke mkuu halafu hajabalighi? Unaweza ukaolewa hali ya kuwa wewe ni mtoto mdogo kama tulivyotaja. Vile vile unaweza ukaingiliwa pengine kwa bahati mbaya ukarepiwa, ama ikawa Ni bikira yako imeondoka kwa yale mambo ambayo kwamba yanaondosha bakara, ikawa wewe ni msichana mdogo na hujabalighi na hujaolewa, lakini bikira yako imefanya nini? Imeondoka. Kwa hiyo wewe utakuwa katika hisabu ya wake wakuu. Wale waliohudhuria darasa jana wanaelewa kwamba jana tulizungumza nini. Mwanamke ambaye kwamba si bikira ni yule ambaye kwamba bikira yake imeondoka kwa kuingiliwa katika tupi yake ya mbele, hata kama ni kwa haramu ama hata kama ni kwa kulazimishwa, maadamu ameingiliwa bikira ikaondoka, basi huyo si bikira. Yako yale mambo mengine ambayo kwamba tuliyataja, lau yataondosha bakara yale, basi msichana anakuwa bado yuko katika bikira japo kihukmu, lakini kiuhakika huwa hana bakara. Kwa hiyo haya ambayo kwamba yametajwa hapa ni kwa maslahi ya msichana ambaye kwamba ni bikira. Ama mwanamke ambaye kwamba ni thayib, mke mkuu, yeye lazima ruhusa yake ipatikaniwe kwa wewe mwenyewe, aseme nimekubali muniozeshe huyu fulani, na ruhusa yake inatoka baada ya kubalighi kama tulivyotaja. Falau tuliqat qabla albulughi wa arada shakhsun nikahaha intudhira hatta tablugha fatusta'dhanu wa idhnuha yakunu nutqan la sukutan. Anasema lau ataachwa kabla ya kubalighi, mathalan mwanamke ameolewa kabla ya kubalighi na inaswihi kama tulivyosema, na kwa bahati nzuri akawa yeye anaweza kuingiliwa pamoja na udogo wake kabla ya kubalighi, mume wake akamuingilia. Kwa hiyo huyu anakuwa ni mke mkuu kwa sababu bakara yake ishaondoka, ama hana bakara, manake si bikra. Sasa akaachwa kabla ya kubalighi, sasa ataka kuolewa tena. Sasa kuolewa tena, yeye ni mdogo lakini si bikra, na sheria inasema mwanamke ambaye kwamba si bikra, yeye hata kama lazima apate walii, lakini idhni yake itoke kwake yeye mwenyewe, aseme nimekubali. Na huyu sasa si baligh, inasema atasubiriwa mpaka balighi. Akisha kubalighi aombwe ruhusa, atoe ruhusa. Tena ruhusa yake ni atamke, aseme mimi nimekubali kuolewa, la sukutan, sio kunyamaza kama msichana mdogo. Mwanamke bikra ni sunna kuombwa ruhusa, lakini ruhusa yake ni akiulizwa akinyamaza huwa amekubali, kwa sababu msichana halazimishwi kusema nimekubali kuolewa, kwa sababu haya inamziwia. Lakini mwanamke ambaye kwamba ni mke mkuu, ambaye kwamba ashaona maisha ya ndoa, mara nyingi kwake hiyo huwa si ngumu, anaweza kusema nataka kuolewa mastaki. Kwa hiyo mwanamke ambaye kwamba ni thayib, yeye mpaka aombwa ruhusa, na ruhusa yake ni mpaka baada ya kubalighi, asubiriwe baada ya kubalighi, aombwe ruhusa na atoe ruhusa kwa kutamka, sio kwa kunyamaza. Liannahu la yajuzu liwaliyiha an yuzawijaha biduni idhniha, kwa sababu mwanamke mkuu haifai kwa wali wake kumwozesha bila ya ruhusa yake. An Ibni Abbas radhiyallahu ta'ala anhu qala anna nabiy alayhi salatu wassalam qala athayibu ahaqqu binafsiha min waliyiha, mke mkuu ana haki zaidi kwa nafsi yake kuliko walii wake. Walbikru tustamaru, na bikra huombwa ruhusa. Wa idhnuha sukutuha, na idhni ya mwanamke bikra ni kunyamaza. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokelewa na al-Imam Muslim radhiallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo hayo ndio yale ambayo kwamba anafungamana na masala ya upande wa sampuli za wanawake, mwanamke bikra hali yake namna gani, na mwanamke ambaye kwamba ni thayib hali yake namna gani. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwa wale waja ambao kwamba wanasikiliza mazuri na kuyafuata na kusikiliza mabaya na kuweza kuyaacha. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayhi wafiqna Allahumma lilkhair wa anna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran.